Ni ufunguzi wa jukwaa la mifumo ya chakula barani Afrika ambapo Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ndiye mgeni rasmi. Kikubwa ambacho amekisisitiza kwa mataifa ya Afrika kuongeza maarifa yaliyopo ya kisayansi ikiwa ni pamoja na teknolojia za kiasili ili kuzalisha na kusindika chakula cha kutosha kwa ajili ya watu wake na masoko ya kimataifa.
I think there is need to put an end to exploitative practices to the farmers by enforcing the use of standard weights and measures, as well as banning forward market practices in order to protect the farmers.
Dr. Philip Mpango hakusita kuwaambia wadau wa kilimo kuongeza jitihada katika ufanyaji wa utafiti wa kilimo ili kuongeza tija katika uzalishaji wa chakula kwa kutumia matumizi sahihi ya teknolojia ya kisasa ili kukidhi mahitaji ya chakula katika soko la dunia.
First, on the supply side, I think Africa needs to harness existing scientific knowledge, including indigenous technology, to produce and process enough food for its people and for the global markets. And therefore, African governments should take requisite measures to provide small-scale farmers with affordable inputs, knowledge, skills, and finance to enhance productivity along food value chains. We also need to scale up digitalization of and financing of scientific research.
Hata hivyo, Dr. Mpango amesema mageuzi katika mifumo ya chakula yanaenda sambamba na ukuaji wa sekta zingine ikiwemo usafirishaji wa bidhaa za chakula. Hivyo nchi za Afrika zinapaswa kuheshimu mipango ya biashara ya kikanda, hasa mkataba wa eneo huru la biashara barani Afrika kwa kuzingatia itifaki za kibiashara na kuondoa vikwazo visivyo vya forodha. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.